E bana, kwa mara ya kwanza leo nimekutana na moja kati ya watu ambao pia mara nyingi tumekuwa tukimtafuta tufanye naye interview, lakini ya final leo tumemkamata hapa. Namzungumzia Jackie. Kama ulikuwa hujui, huyu ni mzazi mwanaume wa msanii Malkia Karen.
Meneja. Meneja ambao umesahau.
Hilo meneja tunalijuaga siku zote.
Ah, wewe Ah, sawa. Ehe.
Okay.
Mm.
Hongera sana.
Asante sana.
Sio shughuli ndogo, watu mmekaa kwenye mahusiano miaka 10 na mmeficha siri, sio shughuli ndogo. Kwanza maua yako mwenyewe.
Tumekaa kwenye mahusiano miaka 10.
Miaka 10 na hamkuwahi kuexpose popote pale kwenye mahusiano yenu.
Okay. Ah, sidhani kama tukuwahi ku expose. Labda ulikuwa hujui.
Hamkuwahi By the way, mara nyingi siko tunajua nyie ni mnafanya kazi kwamba yule Malkia Karen ni msanii, wewe ni meneja.
Yeah, sure. Mpaka leo iko hivyo hivyo.
Ah, okay.
Mhm.
Sawa. Kwanza ilikuwaje hiyo mkasema bana tufanye kazi tusipeleke mahusiano mbele?
Kwa sababu kilichotukutanisha ni kazi. Unajua mi na Karen tumekutana chuo. Tumekutana wakati tunasoma chuo. So kilichokuwa kimetuunganisha mara ya kwanza ilikuwa ni kazi. So vitu vingine ambavyo vimekuja vya kimahusiano vimekuja baada ya kazi. Na tukaona haina ulazima sana wa kusema unataka kusema kwamba tulikuwa tunafanya kazi, sasa hivi tuko kwenye mahusiano. Mahusiano ni vitu ambavyo vinatokea tu. Unanielewa? Mtu wa plan kwamba sio naenda kuingia na mtu hivi tunakuwa kwenye mahusiano, hapana. So ni kitu ambacho kilikuja katikati ya. Kwa hiyo tukaona hamna haja ya kusema tunataka kuexpose vitu kama hivyo.
Official kabisa mlianza kudate kipindi gani?
2019.
2019.
Yeah.
Si haba, muda mrefu sana.
Yeah, 2019.
Ilitokea automatic ama mlikuwa somewhere at the end of the day kwenye moja na mbili, labda mmetumia vitu vyenu yakatokea kutokea ama?
Hapana. Sasa uzuri ni kwamba sisi wote wawili sio watumiaji wa kitu chochote. Unanielewa? Kwa hiyo ilitokea tu. Ilitokea kwa sababu unajua sisi tulikuwa ni marafiki. So kwenye urafiki kila mtu alikuwa anaona vitu vinavyoendelea kwa mwenzake. Unajua watu wakishakuwa wako karibu. So kama yeye kuna kitu kimemkuta huko, unanielewa, mimi nakuwepo, na mimi kama kuna kitu kimenikuta upande wangu pia na yeye anakuwepo. So ilitokea tu kila mtu akaenda kwenye ikatokea. Yaani haikuwa iko planned, haikuwa kwamba tunatakiwa tuwe si, na vitu kama hivyo, ilitokea tu.
Okay. Before hujaja hapa tulikuwa tunafanya naye interview na akatuambia siri moja ambayo labda pengine Watanzania wa wengi walikuwa hawajui, hata mimi mwenyewe nimekuwa surprised. Kumbe you guys tayari mmeshafunga ndoa na mmeshafunga ndoa tayari.
Yeah, amekwambia hivyo.
Ameniambia tayari mmeshafunga ndoa. Na nikajiuliza wewe ni Muislamu, yule Mkristo.
Ah, sasa
Yaani si hiyo ndoa umeifunga, tunajua kuna ndoa labda za serikali sometimes na nini.
Sasa wakati wa ku enclose kitu kama hicho ukifika, kama ambavyo tuliweka mambo ya mahusiano, na itafika pia wakati wa kuzungumzia vitu kama hivyo vya ndoa na vitu kama hicho. So yeye alivyosema, kama amesema sawa, lakini mimi ndo ambaye muoaji, so mimi ndo nitasema. Unanielewa eh? Yeah. Kwa hiyo ikifika wakati ambao tunatakiwa kweli tu enclose mambo ya ndoa, tumefikia wapi, tutasema pia.
Hivi kitu gani kiliwapelekea nyinyi msiexpose mahusiano yenu kwenye mitandao? Hapo hapo Malkia Karen ni mwanamke mrembo na wanaume wengi pia wanamtizama kwenye mitandao, mashabiki na watu ambao pengine wanatamani kuingia kwenye mahusiano naye. Kwanza kitu gani kilisababisha ufanye hii kufanya siri, lakini ulikuwa unapata challenge gani labda pengine wanaume wanapokuwa na muhitaji as a manager wanakutumia wewe bana, mimi nampenda Malkia Karen. I think pia hizo umekutana nazo, si ndio?
Yeah, unajua kitu kama mahusiano, haswa mimi sio mtu maarufu eh? Wala sina chochote ninachokifanya cha
Sasa hivi ni maarufu la.
Okay, lakini mimi nafanya tu biashara zangu. Kwa hiyo sikuona kama kuna ulazima sana wa kusema mimi niko na huyu kwenye mahusiano. Unajua swala la mfano kama mambo ya mwanamke wako ama mtu yoyote kwenye mahusiano akitakwa na mtu mwingine, unajua ni mwanamke. So ukimpangia ama ukisema labda let's say hatotakwa ama ukisema sijui vipi, yote at the end ni maamuzi ya yeye mwenyewe. So anaweza akafanya kama anaamua kufanya na anaweza asifanye pia kama haamui kufanya. So ni swala tu la yeye mwenyewe na dignity yake, kutunza heshima yake na kufanya vitu vyake. So mimi sio kusema kwamba kwa sababu mimi ni mtu wangu so ndo lazima ni asiwe na mtu mwingine. Unanielewa? So hayo ni maamuzi mara nyingi, mara zote ni maamuzi ya mtu mwenyewe. Haswa mtu wa kike anaamua mwenyewe, anaamua mwenyewe kwamba nitunze heshima yangu ama niivunje. So sikuwahi kuona kama kuna challenges. Kwa sababu hizo challenges ni yeye mwenyewe ndo anatakiwa Kuzizuia kwamba mimi saizi na yeye anajua na mahusiano, so hawezi kufanya kitu kingine ambacho kitakuwa tofauti na mambo ya kimahusiano. So hiyo ni juu yake mwenyewe, lakini mimi na imani kwa kipindi chote ambacho tumekuwepo sijawahi kunotice, sijawahi kujua wala hajawahi kufanya.
Lakini umekutana na hii changamoto ambayo nimezungumzia, kuna baadhi ya wanaume walikuwa wanakutafuta labda wanahitaji kimapenzi kupitia wewe. Wakati kipindi hicho mmeficha ficha mahusiano yenu,
Sasa mwanaume ambaye anamtumia mwanaume mwingine
lakini umekutana nayo, hujakutana nayo?
sijakutana nayo, na hata kama ikitokea sikuwa nawapa time, unanielewa? Kwa sababu mimi siwezi leo kukutumia wewe Roja kumpata mwanamke, unanielewa? That's weakness. Mimi sina weakness hiyo, na sipendi pia mwanaume mwenye weakness hiyo. Unajua, ukiwa unamhitaji mtu, kama una uwezo tu wa kumuona na kupata access naye, go for it, unanielewa? Ukinitumia mimi, kwanza unanidharau mimi mwenyewe, unanielewa? Yani unakuwa kama unanichukuliaje yani, unanielewa? So huwezi kunitumia mimi kutaka kumpata mtu. Ukiona unafanya hivyo kwenye maisha yako ya kila siku, una matatizo, una mapungufu. Mwanaume anaenda kumfuata mwanamke straightforward, lakini kwa kusema kwamba ananitumia mimi ili ampate mwanamke, hicho mimi sikuwahi kuwapa ya time. Yaani kama alikuja alitaka kujaribu, unajua mtu akiwa anaongea tu unajua anaenda wapi eh. So kwa mtu yote ambaye alijaribu kuja kunifuata kwa ajili ya kumpata Karen, sikuwahi kumpa hiyo time kwa sababu tayari nilimuona mdhaifu tu.
Una maintain vipi? By the way, tunafahamu before ulianza kuwa kama manager, at the end of the day mkaingia kwenye mahusiano. When it's come kwenye issue ya kazi, kwamba bana mimi hapa na play part as a manager, sio mwanaume wa Malkia Karen. Hii una maintain vipi?
Sasa hapo katikati yake kuna kitu kimoja lazima nikwambie kwamba lazima watu wote wawili, wewe na msanii mwenyewe, yani mimi na Karen, wote tuwe very very smart, kwa sababu kiukweli sio rahisi kufanya kazi na mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano, yani sio rahisi na haijawahi kuwa rahisi, lakini wote wawili mkiwa mko smart enough, wote wawili mkiwa mpo mmejipanga vizuri kisaikolojia, mnaweza. Unajua sisi apart from all watu hawafahamu, mimi na Karen ni washikaji sana, yani ni marafiki mno. Kwa hiyo sehemu ambayo inatumia sehemu ambayo maybe ni ya hisia, sehemu ambayo maybe inahusiana na kazi, obviously mimi anani treat siku zote kama mshikaji wake, unanielewa? Kwa hiyo sijawahi kuona any challenge ya kwamba tumetoka sijui mambo ya kimahusiano yameingiliana kwenye kazi, sijakutana na kitu kama hicho.
Na hii ndio imewafanya nyewe mahusiano yenu yawe strong, kufanya kuwa mshikaji na nini.
Yes, kwa sababu sisi tumeanza kuwa marafiki, yani tumeanza kuwa sisi ni marafiki kabisa. Hata kama ikitokea kuna siku labda tumepishana bahati mbaya, bado still hakuna mtu mimi naweza kwenda kumfuata kwa ajili ya kuongea naye issue ya Karen. Na Karen mwenyewe pia ikitokea tumepishana bahati mbaya, hana mtu wa kumfuata kuongea kuhusiana na issue yangu. Kwa hiyo tutajikuta ndani ya dakika chache tu tumerudi tena kuongea wenyewe, kwa sababu matatizo yetu tunapeana wenyewe. Unanielewa? Challenges zetu tunapeana wenyewe. So hatujai kuweka watu wengine karibu kwamba mimi nimepata sio changamoto nikamcheki Roja. Ye, Roja unajua mimi Karen kafanya moja mbili tatu. Unanielewa? Sikuwahi kuwa na mtu hivyo. Na yeye pia hajai kuwa na mtu hivyo. So kinachotokea tu ni kwamba tutapata tu moment ya dakika chache, lakini end of the day tunahitajiana. So hata tutarudi, mimi nitarudi ama yeye atarudi, tutaongea tena kirafiki, tutaongelea issue nyingine. Unajua sometimes mnagombania kwenye hichi, lakini kuna kitu mnakifanya kingine. So itatokea tu kwamba tumegombana kwenye mambo haya, lakini kuna issue nyingine inafuata. So tutajikuta tunaongea kwenye hiyo issue. Tutaichanganya na ile, tuna solve, yanapita.
By the way, hongera, nimeona ameposti mjengo wenu. Hongera sana. Maendeleo unajua kwenye familia.
Of course unamshukuru Mungu, unamshukuru Mungu kwa kile ambacho unakuwa unapewa kwa sababu sio ujanja, unanielewa? Sisi tumeshakuwa ni familia, tuna watoto, unanielewa? So sasa hivi tena sio sisi wenyewe peke yetu. Kwa hiyo inapotokea baraka za Mwenyezi Mungu unaweza kufanya moja mbili tatu, namshukuru Mungu. Yeah.
Sawa, na swali hapa kwenye baada ya yeye kuposti mjengo. Kuna clip yake hata hapa before wakati nafanya naye interview nilimuuliza kuna clip uliposti mtandaoni like ulikuwa umevaa short. Tu watu wakaanza kuwa na comment mbaya sana kuona kuhusiana na ile clip, like kulikuwa na haja gani ya mtu kurekodiwa yuko nyuma afu like kama alikuwa kama anatingisha makalio. Utanisamehe kwenye hilo. Akaniambia kwamba wewe ndio ulimrekodi ile clip na ukam airdrop na ukaipost naye akaipost.
Unavyokutana na zile comment mbaya kwa mtu wako, labda pengine ameposti clip kama hizo, yuko sometimes hayuko vizuri, ukasoma zile comment, huwa zinakukata kwa namna moja ama nyingine?
Unajua lazima tufahamu kitu kimoja, ni perception tu ya watu. Unajua kuna mtu anakuzoea kwenye upande fulani, si unanielewa vizuri? Ile clip kweli mimi ndo nilomchukua, nisiwe mwongo, ile clip mimi nilimchukua mimi and mimi ndo nilimu airdrop, unanielewa? Na sikuona kama ina tatizo lolote kwa sababu alikuwa ndani ya nyumba yake, unanielewa eh?
Lakini hakuwa amevaa vizuri, lakini
Sasa pale alivaa vibaya, kitu gani ambacho kimfanya nyinyi muone amevaa vibaya?
Amevaa short like kama afu anaonyesha huku nyuma.
No. Sasa ile of course ile ni short lakini sio nguo mbaya. Unanielewa? Kwangu mimi sijui, lakini kwa watu wengine walivyochukulia. Kwa sababu mimi niliona ni mazingira nyumbani kwake na alikuwa ndani ya nyumba yake and then waliokuwepo pale ile ni bukta. Unanielewa? Zile bukta watu wanavaa kwenda out club.
Kumbuka yule mama wa watoto wawili.
Of course, lakini alikuwa ndani ya nyumba yake. Unanielewa? Na ndani ya nyumba obviously ndani ya nyumba yake pale sio nje, unajua eh? Kwa hiyo mimi sikuona kama ina changamoto yote kwa sababu yupo ndani ya nyumbani kwake na wale waliokuwepo pale, unajua wale watu wamecomment kwa sababu ya wale mafundi. Hasa wale mafundi nikupe siri moja. Wale mafundi ni kama washikaji zetu kwa sababu tunajuana, yani tumeanza kufanya nao kazi, huu ni mwaka si wa nne si wa tano. So wale ni friends, wanalala mule mule, unajua eh? Wanalala mule mule, kuna sehemu pale iko ya kulala. So ni watu ambao tumeshakuwa kama marafiki, kama ndugu. Kwa hiyo sikuona kama kuna changamoto yote. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye alichukulia tofauti, maybe ni kwa sababu ya perception ya Karen, amezoeleka yupo kwenye mazingira fulani, anakuwa anavaa hivi, anavaa vile. Kwa hiyo tulielewa. Lakini end of the day wasisahau yule ni celebrity, yule ni mtu maarufu, unanielewa eh? Kwa hiyo watu maarufu sio kwamba ndo wanatakiwa kuvaa vibaya, sio maana yangu. Maana yangu ni kwamba sometimes anaweza akaa anafanya kitu ambacho kinaweza kikakukwaza kwa namna moja ama nyingine, lakini kipokee kwa sababu ni mtu ambaye anafahamika.